Mm.
Nilipoteza pesa nyingi sana. Na ikumbukwe mwaka 2018 mimi ndo nilikuwa kijana tajiri mwenye umri mdogo.
Mm. Mwaka 2018.
18 mimi, yani mwaka 2018 mimi na ile wealth, ile wealth kwenye katika benki na bilioni 20.
Eh. Mm. Mm.
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Kwa hizo takwimu za nani ambaye alifanya takwimu akagundua kwamba Mr.
Ni mimi sasa, ni mimi. Mimi sikutaka mambo ya kusema eti sijui twende Guinness, sijui vitabu vya rekodi, sijui nini, hapana, sikutaka.
Eh. Hizo hela zako zilikuwa wapi ambapo Mwanya zisionekane kweli?
Benki.
Benki gani ambayo hawezi kugundua kwamba Mr. Mwanya ana kiasi hiki cha hela?
Benki kubwa. Benki kubwa.
Ah?
Kubwa kubwa ni benki kubwa yote kubwa unayojua wewe ndio benki inayohusishwa na kuweka pesa zangu.
Eh. Kwa hiyo hizo hela zilimalizika vipi sasa na huyo ex wako?
Wizi wa kuaminiwa. Kwenye swala la mahusiano watu wengi watanielewa sana ninavyozungumza neno wizi wa kuaminiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ya mahitaji, amini yale ambayo ilibidi iwe kawaida yanaongezwa mara tatu, mara nne, mara tano.
Mm. Mm.
Mwanamke ambaye anakupenda waga ana, ukiacha ile budget, yani anajitahidi asifikie ile, asizidi.
Mm. Mhm.
Umeona?
Si inategemea na wewe ambavyo mmeanza. Inawezekana ulimwonyesha kwamba una hela, kwa hiyo naye akaona ni mwanya huo wa kwenda kutumia hizo hela kutoka kwako.
Mm. Akaona huyu mbona kama Mr.
Nafasi sio ni fursa.
Mwanya bana, na huu Mwanya kaniachia.
Sasa yule mimi nimeanza naye 2017 mpaka 2021. Kipindi naanza naye kiukweli, nilikuwa nakaa chumba kimoja, sawa, najipikia mwenyewe, mshahara nilikuwa napokea 350,000 kwa mwezi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeye alikuwa tu ni binti tu mzuri, anasomeshwa chuo na familia yake, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye swala la pesa hapana.
Mm.
Ila mimi naamini tu kuna mabadiliko ambayo yalitokea, unajua, kushikishwa akili kwenye vijiwe, mashosti kwenye kusukana huko,
Mm.
Kwamba mshikaji ana pesa huyo, kwamba
akabadilika.
Mm.
Kwamba umeona huyo
mshikaji ana pesa zitumie.
Mm.
yupo na wewe, umeona yule kwa mwanako akikutana na binti mzuri, yani akivuka pantoni akienda sijui Masaki Mikocheni, huyo anakuacha huyo.
Mm.
Kwa hiyo akaona kwamba ni
Eh.
Umeona, kwa hiyo wewe fanye vuna kabisa, ndio hizo elimu za vijiweni.
Mm.
na kwa nini sasa uliruhusu hizo pesa zitumike?